Anapotupa nguvu za kufanya kazi, sababu yake namba moja, anataka tuwasaidie wanyonge. Tofauti ya maskini na tajiri iko kwenye kusaidia. Maskini akipika chakula anataka ale peke yake na watoto wake. Tajiri akipika chakula anataka ale na watu wengine. Ndiyo tofauti. Mshike mwenzio mkono, mwambie ufahamu wa matajiri ni ufahamu wa Mungu. Mshike mwenzio mkono, mwambie huo ufahamu wa matajiri ni ufahamu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anatubariki tufanye kazi ili tupate cha kuwasaidia wanyonge. Tatizo la watoto wa Mungu wengi, uchoyo. Mshike mwenzio mkono, mwambie uchoyo utakuzuia mengi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anatubariki ili tuwasaidie wanyonge, ili tusaidie kazi ya Bwana. Makofi mengi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Hela mnazoleta hapa kama sadaka, zingine zinasaidia. Kuna watu wanakuja hapa hawana chakula, ni hizo hizo mlizotoa tunawapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni hizo hizo zinafanya maendeleo hapa.
Amen.
Kwa hiyo ni muhimu sana ujue umebarikiwa ili usaidie wanyonge. Nawapa kanuni ya kwanza ya kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa kama huwagusi wahitaji. Mshike mwenzio mkono, mwambie hivi, mwaka utaisha hata hujambariki mjane mmoja, una matatizo makubwa. Mwambie una matatizo makubwa kama mwaka utaisha hujagusa mjane au yatima au mtu asiyejiweza. Wangapi wanaenda kubadilika kuanzia leo? Nyosha mikono nione. Sema amina. Sasa tunabarikiwa na huyu anayosema hivyo ni Paulo. Alikuwa anapiga kazi akawaonyesha. Tunaona tumefanya kazi hivi, lengo tuwasaidie wanyonge. Kanisa hili tutasaidia yatima, tutasaidia wajane, tutasaidia wasiojiweza na wasio na mitaji, tutawapa mitaji. Mungu awafanikishe. Hiyo ndiyo moyo wangu mimi. Makanisa mengi tumekuwa tunafanya vitu visivyo vya Biblia. Lazima tusaidie wanyonge. Leo mshike mwenzio mkono, mwambie ukimfurahisha muhitaji umemfurahisha Mungu.